Nyinyi ni watu wazuri sana, na nimekuja kuhakikisha, nimetoka Mombasa, nimekuja nimefika Nairobi, nikachukua gari mpaka nikuje hapa kwa sababu ya Mutai na kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Na mimi nataka kuambia, mimi niko hapa kuambia mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya huyu kijana anaitwa Mutai, huyu kijana huyu. Huyu kijana ndio niliweka mate huyu, na nikamwambia wewe enda omba kiti. Alikuja mpaka kwangu nyumbani huyu kijana, na nilikuwa na maono kwa sababu niliona ni kijana mzuri na ni kijana wa bidii. Sisi tukiwa wazee hatuwezi kuwa tunapiga vijana na kesho tunawachia nani uongozi? Si lazima tuchunge vijana. Huyu kijana ni kijana wa bidii, na tena napenda yeye kwa sababu ni mtu yuko msimamo na ni mtu mkali, sio mtu muoga, si ndio? Muko na kiongozi hapa, na huyu kijana nataka tuendeshe yeye afanye mwaka ingine 5. Tukimaliza hiyo 5, basi atupandishe madaraka aende juu, apate kazi ingine huko mbele kabisa. Ama hawezi huyu? Si anaweza? Ni kijana mzuri. Ya pili, nimekuja hapa Mau Summit kwa sababu ukitaka kuona kabila zote na uso ya Kenya ni Mau Summit. Mau Summit iko wa Kikuyu, iko wa Kisii, iko wa Kalenjin, iko wa Luhya, kila kabila iko wapi? Hapa. Mau Summit is the face of Kenya. Na kwa sababu ni face of Kenya, lazima ningekuja kuambia nyinyi vile mnavyokaa na nirudishe shukurani. Tulipoenda kupiga kura hii ilikuweko, tuliweka rekodi watu ya hapa Nakuru na watu ya county na watu ya Rift Valley. Tulifanya uchaguzi ambaye haikumwagika damu hata moja. Na hiyo ndio ile nataka tuendelee na hiyo. Mjua rais akifanya yake huko juu na Riggy G huko juu, na sisi tunafanya yetu wapi? Hapa chini. Na hii kaunti tutanyoosha hii kaunti mpaka ikuje sawa. Hii kaunti hii mimi naona itaamuka sasa, tunyooshe hii kaunti. Hatutaki mambo ya madharau. Hatutaki mambo ya kutusi wengine. Hata mimi nasikia mwingine anasema mjumbe wenu huyu anaitwa Mutai. Mimi nasikia mtu anasema ile kamjumbe Mutai. Hiyo ni matusi gani hiyo? Ati kamjumbe. Mtu yuko na watoto na bibi na kila kitu na anaongoza hii watu yote ya Kuresoi, unaita yeye kamjumbe? Sio ni makosa? Hiyo ndio hiyo madharau hatutaki. Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya, hata mkiona hii juzi naona mnakuwa na wasiwasi. Ati mliona wakisalimiana, ameleta leader kwa serikali, wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana. Rais wetu anataka kabila zote za Kenya tufanye kazi pamoja. Lakini saa ingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo, tukiambiwa tufunge macho, tunafunga macho moja namna hii. Hapana funga macho yote mbili, kwa sababu staili yake ni mingi sana. Ama si namna hiyo? Asikuja akadanganya kijana yetu, na kijana yetu anataka ama. Tukiambiwa tufunge macho, unafunga moja. Tuangalie vizuri hii mambo inaenda namna gani. Kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali. Anataka kuwaunganisha tukuwe na amani. Ukiona vile anapea watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali. Na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi wanasema ati pengine Riggy G na rais wasikizani, hiyo ni uongo. President wetu na Riggy G wako pamoja. Na hata nyinyi tuko pamoja na hawa. Nione wale watu wanasema Riggy G mkono juu wafanye na rais. Mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja. Muwaunganishe pamoja. Na hata nimesikia sauti ya Wakalenjin hapa ati hamtaki Riggy G achezewe na mtu. Mnajua wakati Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, nani alikuwa anatetea Uhuru? Si Wetu yuko kwa kiti kama president wetu, nani atatetea yeye? Si ni Riggy G? Sasa tusiunganishe, tusipatanganishe hiyo watu, wacha wakae pamoja. Lakini tukiona mtu akuingia katikati, si hii ni rungu hii? Hii rungu hii, si mimi natumia hii rungu? Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wacha wafanye kazi pamoja. Na tuombe kwa sababu rais yetu amefanya kazi. Hii kazi tumekuja leo Mutai, mimi nataka kukuhakikishia, nataka uniletee watoto 200 tupeleke kazi nje, watoto 200. Rais amefungua kazi huko nje, German, London, Australia, Dubai, hakuna pahali hakuna kazi. Lakini sisi kazi yetu ni siasa hapa ya pesa nane. Ati mtoto hana passport, ati mtoto hana nini. Kwani Mutai kazi yako ni nini wewe? Sikusaidia watoto wapate passport. Kama ni mambo ya kuweza kupata good contact, Mutai siko hapa. Mimi naomba ya Mutai, within a month ile tumefunguliwa na president wetu, wewe leta watoto 200 tupeleke nje kutoka Kuresoi constituency. Watoto wakienda huko kufanya kazi, si mzazi anafurahi? Ile shida iko na wazazi wetu zaidi ni watoto wao kukosa kazi. Mtoto akipata kazi, mzee anapumua kwa njia mzuri, si ndio? Tushikanishe, Mutai fanya kazi. Na kama iko mtu unaletea wewe nyokonyoko, ita mimi hapa nikuje na hii bokora hii, tuchapane na yeye. Kuna mwingine, tuanze kazi, peleka kazi mbele, pana kuwa na wasiwasi. Na watu ya Kuresoi hapa, nyinyi mnapenda amani? Mnapenda amani? Hebu nione mkono ya watu wataka amani. Rais yetu anafanya kazi ama hafanyi kazi? Si anafanya kazi? Unajua, sijui nyinyi watu ya hapa mnajua msemo ambaye nasema mwenye ndoto ndio anakuwa na shida akijaribu kutafsiri kwa huyo mwingine ambaye hakuwa na ndoto. Ruto ako na ndoto ya nchi yetu ya Kenya, rais yetu, na ana mipangilio mikubwa, lakini hamuoni. Unaona kama ni mtoto hapa nyumbani tu, nyumbani. Lakini kazi yake ako tayari kutufanyia kazi. Hii mambo yote mnaona madirekta hapa wanajiita hapa ni wa CDF, wengine wanajiita nini. Tuko na DC wetu hapa. Sisi wote tuko kwa rais, tuko chini ya rais wetu. Na mimi naona DC yako na mikakati mizuri sana DC. Na usaidie huyu kijana na hawa wazazi. Mambo ya pombe haramu tumalize. Mambo ya pombe haramu tumalize. Sasa unakuta mtu anakunywa pombe, unakuta mama ako kwa kitanda, yeye yuko chini ya kitanda. Hiyo ni style gani? Sisi tuliambiwa tuzae na Mungu, tujaze watoto duniani. Tuliambiwa namna hiyo. Iko mambo mbili mimi niko na shida nayo na vijana wetu. Mambo mbili. Kijana wetu akipata shilingi 500, moja atalala chini ya kitanda na moja atalala juu ya kitanda. Sasa hiyo ndio tutajenga nchi naye kweli? Hatuwezi jenga nchi namna hiyo. Kwa hivyo mimi naomba bwana DC na watu wako, naona ACC wako hapa, tukaze pombe. Tukaze kabisa pombe. Kwa sababu mkikutwa na Riggy G, kama hamjamaliza pombe na amepewa hiyo madaraka na rais mwenyewe, hey, unaona watu wanahamishwa baya sana. Na nyinyi mnafanya kazi nzuri. Mfanye kazi na Mutai, tuhubiri, tushike watu tupeleke kotini. Hatutaki ulevi hata kidogo hapa. Hata hii watu wa media iko hapa. Kama hao ni walevi wangekuwa hapa leo. Wangekuwa hapa leo. Lakini hawa wanafanya kazi ile inatakikana kwa njia nzuri. Jana nilikuwa Mombasa, nimekuja asubuhi, na watu wa Mombasa ni wazuri na wako na furaha, wanafurahia rais wetu, wamerudishiwa port. Sasa biashara iko wapi? Iko Mombasa. Kila mtu ana haki kupata kitu yake kidogo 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 kidogo, ili kila mtu atosheke. Mimi naona hapa Radio Chorus hapa. Radio Chorus wa hapa nawapenda sana. Wanakuwaga wana mambo nyingi sana kwa maredio. Na Wakalenjin mnapenda redio, kuzungumza kwa redio. Hii, kama hii nini ingekuwa kama uji na Mkikuyu.
Redio asubuhi nasikia moja nikisikiza, anaenda Touch, anaenda kengine, anaenda ingine, redio ine, hata sijui anatoa pesa ya kuipiga simu wapi. Lakini wanaelimisha watu kwa njia mzuri na wanasema tukae kwa amani. Inyuĩ mwĩ gũkũ, ithuĩ mũtirĩ gũkũ andũ a nyũmba itũ, mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mũnyitĩrĩre Mutai na mũikare na Mutai na mũige thayũ gũkũ. Gũkũ nakuo kwanyu, mũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũthiĩ kana mũgathiĩ. Githĩ mũticiarĩirwo gũkũ? Nimeona mama moja hapa mzee, sijui yako wapi, ananisalimia na Kikalenjin, ananizungumzia na Kikale, alafu nikaona Mkisii hapa anazungumza Kisii, anazungumza Kikale na Kikuyu. Hapa ndio Kenya iko mfano mzuri. Tukae namna hiyo kwa kupendana. Lakini saa ingine mimi naona iko baridi baridi hapa, lakini baridi ni mzuri kwa mambo mengine. Kama iko baridi watu wanapendana sana, nakaa pamoja, alafu production inakuwa juu. Production ikiwa juu, si mambo ni mzuri. Lakini tusomeshe, iko TVET hapa, na leo nimeona hapa wakubwa wa mashule wote wako hapa, walikuwa nangoja pesa, na mimi naona pesa imekuja. Lakini Mutai, mimi nilikuwa mgeni wa heshima, hii watu hapa hawajaona ile pesa wanapeana. Hii makaratasi iletwe hapa, hii tuone ile pesa imepeanwa ni ngapi. Mutai, waacha mletee Mutai hapa hii pesa ionekane, ile pesa imepeanwa leo. Kuja hapa mheshimiwa, mheshimiwa kuja hapa na wakubwa wa CDF.
Haya,
Pesa ya CDF, pesa ya CDF ambayo Mutai amepeana leo, ambayo imetoka kwa serikali kubwa ya Ruto na Riggy G, amepeana 48 million constituency moja.
sasa tunataka kuita
Makofi. Hiyo tumekuja kurudi siku ya leo, sio pesa mzuri. Na mimi nasikia anasema university, anasema TVET, anasema day, watoto wa day, watoto ya nini, watoto ya mayatima, wote wako hapa. 48 million. Makofi kwa Mutai. Na mimi nauliza, mumeona Mutai kama amekata kitu hapa? Amekata kitu yote? Amelete pesa kulingana na vile amepokea. Mutai, asante sana, na watu wetu ya National ya CDF, Mungu awabariki nyinyi sana. Tushikilie hapo, tusaidie Mutai. Kuna ingine nimeona hapa pesa. Iko wapi hiyo pesa ingine? Wapi Uwezo?
Uwezo Fund.
Uwezo Fund iko wapi? Hata kama nilikuwa na mlisiki leo ya Kikuyu ningekuletea.
Yeah, I still mko kwa hiyo program.
Umefanya kazi nzuri kabisa. Hii ndio maendeleo ile rais kuona na Kenya inataka kufanya nini?
Hapa juu.
Asante sana Uwezo Fund. Kazaneni kabisa watu warudishe hii pesa.
Madam Florence. Flora, huyu mama alikuwa kwangu na tulifanya kazi na yeye sana Flora.
Ikikuwa shida kidogo, ambieni DC atatumia machifu.
Na alitaka kura lakini haikujaa. Utatafuta tu utaongeza itajaa. Sasa hii naye ni Uwezo Fund. Uwezo Fund amepeana leo 3,180,000. Si ni pesa nzuri hiyo?
Makofi.
Lakini mimi nawaomba mkipewa hii pesa mnarudisha ili iweze kukopesha mtu mwingine. Hiyo mama, mkipewa hii pesa na vijana wengine wale kisheria wataweza pata qualification ya hii, mnanunua viazi, mnanunua mboga hapa, mnanunua karati hapa, mnaweka kwa barabara hapa, mnapata cash, mnarudisha hiyo pesa pahali mlitoa, ili wengine waweze pata nini? Mutai, pongezi sana. Iko constituency zingine pesa ya Uwezo Fund ilikwisha, akasema ati ni bure ya serikali. Lazima tukubali kuchukua pesa na kurudisha. Mumeona ile pesa rais ameanzisha ya Hustler Fund imeenda karibu bilioni sijui. Uliza ile watu goigoi wanabeba pesa na warudishi, hawatapata kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kopa pesa, rudisha na uone Mungu akibariki wewe, ili iweze kufikia watu wengine. Kwa hivyo pongezi Mutai, siku ya leo umevunja rekodi kabisa. Hata kama nilikuwa na mlisiki leo ya Kikuyu ningekuletea. Umefanya kazi nzuri kabisa. Hii ndio maendeleo ile rais anataka kuona na.
Fanya nini? Asante sana Uwezo Fund, kasaneni kabisa, watu warudishe hii pesa. Ikikuwa shida kidogo, ambieni DC atatumia machifu huko waweze kufuruga walete pesa ili pesa iweze kurudishwa. Asanteni sana. Leo nimeshukuru sana Mutai. Mimi Mutai sikukujua namna hiyo. Hata nikuwekea mate, kumbe niliwekea kijana mzuri mate. Na umefanya kazi mzuri Mutai.
Kabisa. Kabisa.
Na mimi naona bado unaendelea kuwa na nguvu kabisa.
Makofi.
Fanyia watu kazi Mutai, kwa sababu nyinyi ni vijana na mnasema tu kijana wapewe kazi. Mnasema namna hiyo, basi Mutai fanya kazi, tuweke amani. Na hii watu wa media hawa ni watu wazuri, kwa sababu huwezi fikia pahali yote, lakini watatangaza mambo ya hapa, ile kazi umeweza kufanyiwa. Na mimi nashukuru sana Mutai, na Mungu akubariki, uendelee.
Ameweza kubarikiwa hapo mbunge wetu Alfred Mutai.
Mutai endelee ama asiendelee?
Aendelee.
Mutai endelee ama asiendelee?
Aendelee.
Hebu tuone mkono juu, asema Mutai aendelee. Mutai basi.
Asante Vifungu Red Rama hapo.
Hata mimi kwa sababu sisimami huko kwetu, nitakuja nichukue kura hapa na nikupee ukaaga na hiyo kura yangu hapa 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 hapa, kwa sababu ukiendesha hii kazi hata mimi napumzika, kwa sababu kila kitu nakuja mzuri.
Asante. Mzuri.
Kwa Kikuyu tunamsema, tunasema ukiona zizi la ng'ombe na hakuna ndama, hiyo ng'ombe zitakwisha, si ndio?
Niguo.
Sasa sisi tuko na ndama hapa, hiyo zizi la ng'ombe haiwezi kosa nini? Haiwezi jao. Asante sana Mutai, be humble na tufanye kazi pamoja, si hatuna shida. Hata ukisikia watu wakipiga piga kelele, jua baba yako na ndugu yako mkubwa iko wapi? Iko hapa. Asanteni sana kwa kronchi hiyo, mimi nashukuru sana. Na mimi niko kwa washamba Mutai koja hapa. Ile watu wako na shida ya title deeds, wewe tengeneza hawa, watengeneze list na DC yao, mulete tupee watu title deeds, si ndio? Na hapa kwako sitaki kusikia kelele kama mimi ndugu yako mkubwa na niko ofisi ya mashamba, okota zote watu tuwape title deed. Ruto watu wamesema agenda ya lands, watu wapewe nini? Watu wapewe nini? Ile kitu hatuwezi. Ile shamba iko na kesi kotini, bwana DC, watu wamalize kesi kotini, kwa sababu hatuwezi peana title deed kama iko kotini. Ikikwisha kotini, mtuletee, mgae shamba, mtu akuwe ni chairman kwa shamba yake, bibi yake akuwe treasurer, na kijana yako akuwe secretary kwa shamba yako wewe mwenyewe. Pana sumbua wananchi kila siku. Mashamba bwana DC imegaiwa mingi, imekwisha. Unakuta watu wengine wanaenda kujiandikisha. Na huko tuko na kijana mzuri sana PS anaitwa Kolili, kijana yetu ya hapa kaunti hii, kijana mzuri kabisa. Tuna waziri wetu anaitwa Alice Wahome, si mnamjua? Mama wa nguvu na ni wakili. Tunachunga hata kama iko ukora huko ndani, tutamaliza hiyo ukora tuweze kufanya kazi pamoja. Na hapa Nakuru nasikia iko kakakaka kidogo, watu nanyang'anya mzee akikufa wananyang'anya mama mashamba na kutangaza historia ya ukora. Wamama wako nitafagia hapa hapa Nakuru, hiyo wanarukaruka hapa kunyang'anya wamama, mzee akikufa ananyang'anya shamba eh? Nakubali hiyo, nakubali hiyo. Anasema shamba ichungwe, chukua mkono juu tuone. Nataka siasa yake kulingana haya, hivyo ndio hiyo, ongoza.
Anakabidhiwa fimbo ya uongozi. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Asante.
Asante.